Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Vipi bro?
Ah, shwari, inakuwaje?
Safi, pole sana kwa mchezo.
Ah, nishapoa, nishapoa.
Okay, leo tumeona kiwango cha timu yenu na ukilinganisha na Simba, unadhani kitu gani ambacho kimesababisha kupoteza mchezo wa leo kwa kupigwa goli 4?
Ah, kila mtu alikuja na game plan yake. Si game plan yetu tulikuja nayo, bahati mbaya imekataa. Simba amejitahidi kwenye game plan yao, wametuadhibu kutokana na yale makosa ambayo yametokea, basi wamepata na ushindi.
Okay, tuliona kipindi cha kwanza John Raphael Bocco, mchezaji ambaye hakudhaniwa labda mechi hii kuiamua, ameweza kutia kamba tatu, ikiwa ni golikipa bora kabisa. Tumeona michomo ya mchezaji kama Phiri umeweza kuiondoa golini. Kitu gani ambacho umekiona leo au ubora wa John Raphael Bocco?
Kwanza mimi napenda kuambia kwanza nyinyi watangazaji mfikishe salamu kwa mashabiki. John Bocco ni mchezaji mzuri. Tusimbeze tu kwa sababu tumeshamzoea John Bocco, tukawazoea hao ambao wanakuja kutoka nje, tukasema wenyewe wazuri. John Bocco ni mchezaji mzuri na ndio maana leo kaonesha uzuri wake pale. Kwa mimi naamini yeye bado ni mchezaji mzuri na ana uwezo wa kufanya kitu chochote, na ndio maana leo alikuwa hatari kwenye mechi yetu. Hilo tu.
Unachokiona kwa John Bocco akiendelea kupata nafasi anaweza kuwa hata mshindaji bora kwenye ligi.
Nafasi. Kila kitu kinakuja kwa sababu nafasi. Mimi leo nisingekuwa golini kama sijapata nafasi. Kuna golikipa wengine walikuwa wamenisubiri pale. Kwa kila mtu anaenda na nafasi. Ukimpa nafasi mchezaji anaweza kufanya vizuri tofauti na vile unavyotegemea. Wewe mpe nafasi afu muamini. Leo si unaona kapewa nafasi, kaaminiwa. Nikupe tu siri, ndio mchezaji anayetufungaga rufu. Na ndio maana leo katufunga tena.
Tumeona kwenye mchezo mara nyingi umekuwa ukiumia baada ya kuchomoa michomo hapa na pale. Ni kweli labda ilikuwa ni unapata kashikashi za kusababisha kuwa na maumivu au ilikuwa ni game timing tu?
Kauli yangu usije ukaichukua ukaipeleka kivingine. Nimetoka kwenye mechi ngumu na Azam kama uliona. Ni mechi ambayo nilipata masaibu makubwa sana, niliumia sana. Kwa hata ninacheza na maumivu. Lakini kwa sababu tunajenga sisi timu moja, ndio maana leo unaniona tena niko golini. Kwa hiyo nilikuwa naumia kweli, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nimemaliza salama, niko salama.
Okay. Tumeona Aishi Manula ametoka na clean sheet huu mchezo wake wa 8. Kitu gani ambacho unakiona kwa Aishi Manula, labda safu yake ya ubeki iko vizuri au ni golikipa mzuri ambaye mpaka sasa hivi kwenye ligi amekuwa na ubora mkubwa?
Kwanza namheshimu ni blaza. Hilo la kwanza. La pili ni golikipa ambaye Tanzania hii tunamtegemea pia. Hii ni golikipa mzuri ambaye anafanya kazi zake ambavyo vile inavyostahili. Ukiacha na mabeki, sawa mabeki wanamsaidia. Hata mimi na mabeki na wenyewe wananisaidia. Kwa hiyo mimi nasema tu ubora wake ndio unamfanya mpaka yuko vile.
Unasema una mabeki wanakusaidia, lakini tunaona mmeruhusu goli 4 siku ya leo.
Ni mistake ndogo ndogo kwa sababu hata wenyewe walikuwa wanafanya mistake. Lakini wanapofanya mistake kuna yaani unajua unavyocheza, sisi tunavyocheza, sisi ndio timu ya kwanza kabisa Tanzania. Tuliokuwa yani sisi wenyewe hatuna mtu anayetoka nje, hatuna mtu anayetoka sijui nchi yoyote. Wale ni ma professional wamecheza mashindano makubwa ambao mimi sijacheza wala mabeki wangu hawajacheza. Kwa hiyo wale wanajua nini ba hapa nikifanya kosa hili kuna mwenzangu atanikavia vipi. Na ndio maana makosa unajua yanapungua kwao.
Kwenye mchezo wa leo goli gani kwa upande wako? Tunajua umekaa golini, umeona ilikuwa lina kashikashi na ilikuwa ina jinsi, ilikuwa inabidi tu lifungwe.
Yote ni magoli ambayo umeona yamefungwa kwa design moja. Yeyote magoli manne yamefungwa kwa design moja. Sema tu wakati tofauti tofauti, lakini ni magoli aina hii moja kwa sababu wenyewe walikuwa wanaingia mpaka kwenye 18, mpaka kwenye 6 anafika ana press, anapata goli.
Udhaifu mkubwa ulikuwa wapi kuruhusu magoli yote hayo ulikuwa unaona?
Niseme udhaifu kwanza wa kwangu mimi. Kwa sababu mimi ndo kila kitu. Mimi ndo nimeruhusu hizo goli. Kwa sababu hajafungwa beki, nimefungwa mimi. Mimi ndo mtu wa mwisho ambao mpira usiingie pale. Kwa hiyo udhaifu wa kwangu.
Unaogopa kutoa lawama sehemu yoyote?
Hapana, udhaifu ni wa kwangu kwa sababu nimeruhusu goli 4.
Okay. Neno gani kwa wa Tanzania lakini pia mashabiki wa soka ambalo unaweza kuambia?
Waheshimu wachezaji wao wa hapa ndani, waheshimu. Mashabiki wanaongea sana, lakini hawaheshimu wachezaji. Mheshimu, mpe respect ambao anakupa wewe, kwa sababu mwisho wa siku mimi natoa jasho, wewe unatakiwa unilipe mimi, kwa sababu huna uwezo wa kunipa mshahara, unanipa mabosi wangu. Wewe kunipa mimi, kuniheshimu ile kazi yangu, kwa sababu hii ni kazi kama kazi nyingine.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.